Mtazamaji wa DTV, niko na kaka huyu, ni mtoto wa bibi yangu hapa, na yeye ndo alikuwa anamsaidia mama yake baada tu ya kuwa anafanya kazi zake, lakini ghafla tu na yeye akapata changamoto na sasa hivi yuko kwa mama yake hapa nyumbani, lakini atatuelezea historia yake ilikuwaje kufikia mpaka changamoto kama hizi, na atatuelezea pia maisha ambayo anaishi na mama yake hapa ni maisha aina gani. Kaka, habari?
Salama ndugu.
Vipi hali?
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Abu Muhammad,
Ni mzaliwa wapi?
mzaliwa wa Tanga.
Wa Tanga. Kabila lako?
Kabila langu ni Mzigua.
Mzigua.
Yeah.
Sasa hivi una miaka mingapi?
Na miaka 40.
Miaka 40. Una watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Watoto watatu. Wako wapi sasa watoto wako?
Sio wamesambaratika baada ya kuwa nimepata matatizo haya. Wengine wako kwa ndugu zangu, wengine wanaishi na mama zao ambao nilizaa nao.
Haya kaka, nimekuta kwenye tatizo ambao umeniambia umepata stroke, si ndio, ambao huwezi kutembea, huwezi kufanya kazi yoyote, na pia mazingira ambayo nimekuta nayo, nimekuta unaishi kwa mama yako mzazi. Ilikuwaje na ulikuwa unajishughulisha na nini mpaka ikafikia hali kama hii?
Bwana, mimi nilikuwa na shughuli za udereva. Nikaendesha magari ya kwanza, nimeendesha magari ya abiria, baadaye nikaja nikaendesha magari ya mizigo. Nilipokuwa kuna gari ya mizigo, siku hiyo tu nikaikuta ghafla. Kwanza ilikuwa tarehe 2 ya mwezi wa 9 2016. Nilipata ajali nikavunjika miguu yote miwili. Nikapata ajali nikavunjika miguu yote miwili. Bado ilikuwa ajali ya gari.
Ilikuwa ajali ya nini?
Yaani nilikuwa nateremka katika mteremko wa nakwenda Denja, unaitwa Denja, nilikuwa naenda Zambia. Mteremko unaitwa Denja hili pale. Mteremko mkali, gari ikafeli breki. Kwa hiyo ikafeli breki, kwa hiyo ndio nikaenda nikagonga mbele gari mwenzangu baada ya gari kuwa imekwenda kasi. Tokea hapo nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikauguza miguu yote miwili baada ya kuvunjika. Nimeuguza, ilipofika mwezi wa 7 2017 nikapata 2017 nikapata afueni miguu. Nikarudi kwa tajiri yangu, akanipa gari nyingine. Aliponipa gari nimefanya kazi tarehe 2 ya mwezi wa 5 2018. Ghafla nikashangaa kichwa kinaniuma. Kichwa kinaniuma, afu tandibo yangu ananiambia, "Blaza, mbona unatoka sana jasho?" Kutoka jasho, kutoka jasho upande mmoja wa kichwani. Ndio ghafla nikawa nimezirai. Baada ya kuwa nimezirai nakuja kustuka nipo Magomeni.
Hospitali.
Hospitali Magomeni.
Na hapo hiyo hali imekutokea ukiwa unaendesha kwenye gari?
Nipo kwenye gari naendesha.
Hapo ilikuwa ni daladala au nini?
Hapo ilikuwa ni naendesha daladala.
Okay.
Umeona bwana.
Mwaka gani?
Ilikuwa tarehe 2 ya mwezi wa 5 2018.
Okay.
Ndio siku hiyo. Nilipelekwa Magomeni, Magomeni pale nikakaa kuanzia saa 5 mpaka saa 10 jioni. Nikastuka, kustuka ndo daktari ananiambia, "Unajua uko wapi?" Nikamwambia sielewi. Akaniambia hebu tuliza kwanza akili. Nikatuliza akili, tukuja kukaa hivi. Nikamwambia hapa nipo hospitali, lakini nikijitikisa upande wangu mkono wa kushoto kwa kufanya kazi. Nikishia mkono wa kushoto kwa kufanya kazi. Ndio hivyo daktari akaniambia, "Bwana wewe umeparalyze. Paralyze upande huu wa kushoto wote umeparalyze." Kwa hiyo nilipokuwa nimeparalyze basi ndio hivyo, lakini daktari akaniambia, "Wewe ugonjwa wako huu, yaani hapa sisi tulikuongezea maji kutokana na uonekano ulikuwa na msongo wa mawazo sana. Kwa hiyo ilitakiwa uwe unapata muda wa kupumzika." Kwa hiyo matokeo yake ndio hivyo, akaniambia sasa ila tulichokufanya tumekuongezea maji, umenyonya drip 5 za maji. Ya sasa hivi sasa inabidi urudi nyumbani wewe utatumia tu dawa za stroke, lakini matibabu mengi inabidi utibiwe nyumbani. Basi ndo nimehangaika kuanzia 2018 ile 2018 ilipofika na 2019 ya mwezi wa 8 tarehe 12 ndo sasa maisha kule yakanishinda. Sasa nilipokuwa nilikuwa nimepanga maisha kule yakanishinda, na inabidi sasa nikarudi hapa nyumbani. Nilikuwa nakaa Mlati.
Kigogo. Okay.
Mlati. Kwa ndo maisha kule yakanishinda, inabidi nikarudi hapa nyumbani.
Ndio kwa nimerudi hapa nyumbani. Ndio nimekuja hapa, lakini ndio hivyo, lakini nikakaa hapa sio muda mrefu nikarudi nikaenda Tanga. Kwenda Tanga nimehangaika Tanga kila nihangaika, kaniambia bwana hili tatizo mbona linajulikana? Nikamwambia linajulikana vipi? Sasa kila mganga anaongea ongea, nikamwambia nyinyi tatizo lenu sasa pesa inapotea tu. Ambaye hili tatizo lako bwana, hili tatizo lako hili ni kubwa sana. Hili tatizo lipo ndani ya familia. Hili tatizo lako. Kwa hiyo hili tatizo si kwamba nani, na hili tatizo wewe yani mtu watu walikufanyia tatizo wako karibu na wewe. Kwa hiyo wewe tatizo huwezi ukapona, na walikuwa wanataka nia yao wewe ufe. Nia yao wanataka tatizo wewe ufe. Sasa wewe Mungu bado siku zako za kufa wewe bado hazijakufikia. Ndio hiyo ndio mpaka leo mimi nahangaika mpaka hivi. Mpaka leo nahangaika mpaka hivi. Hapa juzi juzi kuna dada alikuja hapa, dada mmoja wa Kingoni alikuja akanitengenezea dada, akaniambia wao wamekufunga, yani wamekufunga, wanataka nia yao wewe. Yaani wanataka nia yao wewe usijulikane na mtu yoyote. Lakini nikasema umenifunga vipi? Akaniambia wamekufunga. Yani hasa ndo mara nyingi ukiona kwa waganga anakuelezea kuhusu, lakini hakufafanulia vizuri. Kwa hiyo matokeo yake sasa hivi mimi nilichobaki nikasema sasa hivi sitaki mganga, sitaki nini. Kwa hiyo mimi nimeamua kurudi kwa Mungu, na mimi sasa hivi nasali kwa mashahidi wa Yehova. Mashahidi wa Yehova mimi ndo nasali, na sijakwenda pale kusali kwa mashahidi wa Yehova kwa ajili kwamba labda mimi labda nataka kupona kufanya mimi nasali kwa mashahidi wa Yehova kwa ajili kwamba mimi nimekwenda kwamba kwenda kufanya ibada tu, ili kwamba kama tatizo hili litanikuta kwamba ndo nitakufa nalo basi. Lakini kwa waganga nimechoka na waganga. Unajua mganga anakuelezea tatizo hili, lakini yani kuligundua tatizo lako analigundua, lakini kulitibu tatizo inakuwa ni shida. Inakuwa ni shida. Kwa hiyo nikasema sasa mimi sasa hivi mimi sasa hivi nitakuwa shahidi wa Yehova mpaka nakufa. Kwa hiyo mimi ndio kitu kikubwa kilichokupo na toka mimi nimeanza kusema shahidi wa Yehova, hapa nimekuwa ni adui, lakini mimi nikasema kwa nguvu za Mungu, kutokana na Mungu ndio kila kitu. Kwa hiyo mimi namwamini Mungu. Yoyote ambaye ananishauku mimi hapa kwa ajili ya nani, naomba usinikalie mbele, msige kwa hivi, msige kwa hivi, msige kwa hivi. Yoyote ambaye nani, mimi sasa hivi nimeamini kwa nguvu za Mungu. Mungu mimi ndiye anisaidia, na Mungu ndio kila kitu. Kwa hiyo sitaenda kwa mganga, sitaenda kwa nini. Kwa hiyo mimi toka nimeanza kusaidia washahidi wa Yehova, yani nimekuwa ni adui na hapa. Hivi unavyoona sasa hivi mama yangu anashindikizwa na watu. Mimi toka asubuhi unavyoona hapa sijakula chochote. Limeanguka embe hapa ndo nimekula embe, lakini namwamini Mungu. Kutoka nitashinda na ile embe na nitalala na embe na sio hivi nalalaga hapa, nakaga hapa. Nakaga hapa siku 4 siku 3 hachi hela, lakini mimi nakunywa maji na lala. Kutokana mimi kama enzi zangu za udereva nilikuwa nakula vizuri. Kwa hiyo vitu vizuri mimi kwangu havinibabaishi. Umeona? Kwa hiyo mimi ndo hivyo maisha yangu kama hivi mnavyoona. Yani ndo hivi maisha yangu mnavyoona hapa. Nimehangaika sana ndugu yangu. Umeona huu mkono? Na huu ndo mkono wa gia ndugu yangu. Huu mkono kama ungenikuta enzi zangu ndo mkono wa gia, lakini leo unavyoona mkono ndo uko hivi. Mguu wangu hapa nikitembea inakuwa ni shida, lakini ndo hivi. Umeona bwana? Kila nikihangaika, kila ninapokwenda kuhangaika hakuna. Kila ninapokwenda kuhangaika. Kwa hiyo nikasema sasa basi mimi nitabaki na Mungu na Mungu ndo atanisaidia, lakini kama kuna mwanadamu ambaye ameshindikiza mimi niendelee kuwa hivi, basi mimi nitaishi hivi hivi. Kwa lakini mimi sitoki kwa mashahidi wa Yehova mpaka mimi naitoa hii roho. Mimi ninasali kwa mashahidi wa Yehova, na mashahidi wa Yehova mimi ndo nilioamini. Ndio hivyo ibada zangu ndio hivyo.
Pole bwana, pole kwa changamoto zote ambazo unazopitia. Nataka sasa nijue maisha unaishi hapa nyumbani na mama yako na ndugu yako. Uliniambia huyu naye ana matatizo kidogo ya akili. Kwani nyinyi mlizaliwa ngapi?
Sisi tulimezaliwa nane kama mama alivyosema. Ndugu yangu huyo ndugu yangu unamuona huyo ndo alikuwa kiongozi wa familia. Kiongozi kwa ajili gani? Hakuwa na msaada mkubwa kwa nani, lakini huyu ndugu yangu ndo ambaye ndugu yangu ambaye aliosoma, ambaye tukajua kwamba huyu ndo atakuwa nani, lakini alikuwa anaishi Arusha. Kakaa Arusha, mama akataka arudi huko. Alivyokuja huku tukawa tunaishi sisi kwa mara ya kwanza kabisa tulikuwa tunaishi Ubungo. Sisi tumekuja Ubungo 1988, tumekuja Ubungo. Tumekuja Ubungo pale. Kuja Ubungo pale mwaka 95 ndugu yangu ndo akaja kwa mama. Mama alipokuja pale, mama akampa msingi wa kuuza biashara ya mkaa. Akawa anakwenda kwetu Tanga, anachukua mkaa, anakuja anauza pale Kibo pale. Kama unapajua Kibo pale ndio alipokuwa anauza mkaa.
Kibo napajua.
Mimi nilikuwa nimelala naye ndani na marehemu kakaangu wa kwanza kabisa. Kakaangu huwezi amini, huyo kaka alipiga kenchi juu.
Usiku wa saa 7 usiku apiga kenchi juu. Katoka kwenye kenchi juu kwenye nyumba kama hivyo, katanua kenchi kakimbia.
Huyu unayemuona hapo
Huyo unamuona hapo. Katanua kenchi kakimbia. Katanua kenchi siku sana.
usiku hiyo.
Inabidi sisi tukatoka, sisi tulipokuwa tunakaa, sisi tulikuwa tunakaa shunga shunga kule. Kwa hiyo katoka kule shunga shunga tukaja mpaka Ubungo Maziwa ambayo tulikuwa tunakaa. Sisi tulikuwa tunakaa Ubungo Maziwa hapa karibu na TANESCO pale.
Ndio.
Nikamwambia mama, kaka waziri kule kapiga kenchi kakimbia na hajulikana alipokimbia. Wakamtafuta kumtafuta, wakaja wakampata. Kuja kumpata akapakiwa maana kuna usafiri wa umma ilishindikana kutokana na uchizi ambao, maana aliupata uchizi mkubwa sana. Kutokea hapo akapakiwa kwenye pick up. Kapakiwa kwenye pick up, hata anapelekwa Tanga, alishuka pale Chalinze, kashuka Chalinze pale, kaingia Chalinze kanisani kama Chalinze kwa Mwarabu hapo unapajua pale. Kaingia kanisani pale kachana chana yale mapicha ya Yesu Yesu yote kayachana chana. Sasa akasema huyu mtu ni vipi? Wakawa kila mtu anaenda kumshika hakuna. Wakaletwa mapolisi. Kuleta mapolisi wakasema huyu mtu kawekwa na akili, yani alikuwa ni mtu mzima tu lakini karukwa na akili. Na hapa alikuwa ni apelekwe Tanga, lakini ndo karuka kwenye pick up, maana pale Chalinze siku na matuta pale. Sasa gari pick up ilipopunguza mwendo tu ndo karuka kaingia kanisani. Baba huku na huku, basi inabidi tu wale viongozi wa dini inabidi wamuache kutokana na hana akili.
Yana.
Akapelekwa kijijini huko Tanga. Tanga kakaa Tanga huyu. Kakaa Tanga takriban tuseme labda miaka karibu 4 3. Kakaa Tanga. Tanga kule kuna kipindi ilifikia huyu kapigana paka na chui, unamuona huyo kakaangu. Kapigana paka na chui. Siku hiyo tunamtafuta. Kapelekwa kijiji kimoja kinaitwa kwa Dikwazo huko.
Kweli kwa
Kwa Dikwazo huko kijijini huko ndo kapigana paka na chui. Sasa baada ya kupigana na chui asubuhi ndo tunakuja kumkuta pembezoni mwa barabara. Barabara kijiji kimoja kinaitwa Mbwewe, pembezoni mwa barabara. Ndo ana madamu mengi, ndo akasema vipi? Ndo hivyo tena mganga, lakini mganga akaja siku ya mganga akawa tulikuwa tumekaa pale, mganga akasema jamani, akamwambia waziri, wewe ndo utaniua mimi. Yaani wewe jinsi ulivyorogezewa wewe kupona ni nani sana, lakini wewe ndo utaniua mimi. Kweli yule mtaalamu, unaweza amini huyo mtaalamu amekufa.
mtaalamu huyo anamwambia
Huyo kwa sababu ya huyu mtaalamu amekufa, huyo mtaalamu alikuwa amekufa.
kwa sababu ya huyu.
Mara mwisho kabla ya kufa huyo mtaalamu, yule mtaalamu alikuwa na ng'ombe pale, alikuwa na ng'ombe 100. Mara mwisho kabisa paka huyu, maana alikuwa anafungwa minyororo anakata. Mara mwisho alikuwa katuliza akili, yule mtaalamu akamuuliza waziri, zile ng'ombe zangu zipo ngapi? Akamwambia hebu inuka nenda kwa hesabu zile ng'ombe. Waziri akaenda kwa hesabu, kwa hesabu, kwa hesabu, kwa hesabu. Akamwambia hizi ng'ombe zipo 99. Akamwambia ni kweli ng'ombe zangu zipo 100 na moja haipo. Moja kweli bado haijarudi kwenye machungo. Lakini mtaalamu yule baada ya kukaa muda mrefu, mtaalamu alipokufa ndo akasema tu basi, kutokana na huyu mtaalamu amekufa inabidi tu turudi, ndo turudi tukaja naye paka akarudi sasa huko. Tukawa tunaishi Ubungo. Tumekaa Ubungo mwaka 98 ndo mamangu ndo akahama Ubungo. Kwa Ubungo ndo akahamia Kinyerezi Mbuyuni pale. Kuhamia Kinyerezi Mbuyuni ndo hivyo amekaa pale Mbuyuni ndo paka marehemu kakaangu ndo akafanikiwa kujenga kibanda, ndo akaja akamwambia bwana njoo basi ukae huku. Na hakuchukua naye muda mrefu kabla kibanda chake kingine kijamalizika naye akafariki. Kwa hiyo ndo hivyo ndugu yangu, mimi historia yangu ya maisha ndo kama hivyo. Yaani ndo hivyo, lakini nasikia uchungu sana kutokana nini? Nikikupa historia yangu mimi, hata mimi ukiangalia katika familia zangu, katika wake zangu, nakaa na mwanamke wangu, nakaa mwanamke wangu vizuri tu, lakini ghafla mwanamke anakuta anakubadilikia ghafla. Yaani ghafla tu mwanamke anakubadilikia, lakini nikawa nasema yote ni mitihani ya Mungu, yote ni mitihani ya Mungu. Lakini tatizo kubwa ndo hili hapa. Kwa hiyo ndo kama hivyo ndugu yangu, yani bado nahangaika, lakini kitu kikubwa nasikitika sana juu ya mkono.
Pole sana.
Ni milaiti hapa nakaa mimi nimeshafukuzwa hapa mara kibao, naambiwa niondoke. Nitaondokaje na mkono kama hivi? Mimi nilikuwa naishi na mke wangu yupo kule Tandale, nimezaa naye mtoto mmoja. Yule mwanamke nimekaa naye miaka 7. Siku nilogombana naye, siku ya kwanza tu nimegombana naye, tukaniambia basi kama vipi baba Mo tuachane. Mimi nikamwambia haina tatizo. Kutokana nilikuwa najua kabisa kwamba leseni yangu ninayo mfukoni na kazi ninayo. Aliniambia tuachane, tukaachana. Lakini mimi hapa nafukuzwa hivi leo na kesho naambiwa mimi hapa niondoke. Kisa nini? Nasali kwa mashahidi wa Yehova. Naambiwa hapa niondoke, lakini najifikiria nitaondokaje na hali kama ndio maana hapa napewa maneno mengi, niambiwa niondoke, lakini mimi nakaa kimya. Sasa hivi imefika stage mimi natukanwa hadharani hapa, nafanywa nini, napigwa hapa, lakini simgusi mtu yote. Nasema Mungu ndo atanisaidia. Nalia na Mungu, nasema Mungu ndo atanisaidia.
Wanakupiga kina nani?
Yani acha tu ndugu yangu. Yani acha tu ndugu yangu. Yani tukiongea vitu vingine tutakuwa tutafukua vitu vingine ambavyo sivyo, lakini acha tu ndugu yangu. Mimi yani nazalilishwa jinsi nilivyozalilishwa mpaka hivi nilivyokuwa hivi nimeshazalilishwa, lakini mimi nasema Mungu ndo ambaye atanisaidia.
Pole sana.
Yani Mungu ndo ambaye atanisaidia. Kwa hiyo mimi nalia na Mungu. Wowote ambao wanaamini ushirikina, wanaamini nini, mimi nasema Mungu ndo atanijibu mimi. Na kweli Mungu mimi ndo ambaye atanisaidia. Hakuna mtu mwingine ambaye atanisaidia zaidi ya Mwenyezi Mungu. Mpaka leo ni tarehe 2 leo mmekuja nyinyi hapa ya 2024, mwaka mpya huu. Lakini naamini kabisa kwamba ni Mungu ndo ambaye ameniwezesha mimi kufika, si mwanadamu. Kwa mwanadamu sisi hapa ni mapito tu, hapa ni mapito tu. Na kama laiti wanadamu tungekuwa tunakuwa tunakendaga pale makaburini kuangalia wenzetu waliopumzika pale makaburini, tusingewatendea wenzetu mabaya. Ila kutokana na wanadamu kwamba mtu anajali kwamba yeye kama yeye, lakini sisi wanadamu si ni mapito. Alafu tunalingia kitu kidogo sana. Ndugu yangu, mimi nasikilizaga mahubiri ya Mungu. Ningekuwa na muda ningekusikilizia mahubiri ya Mungu hapa. Yaani ndugu yangu, sisi wanadamu tunacholingia ni kitu kidogo sana. Yaani kitu tunacholingia ni kitu kidogo sana. Yaani hapa ninaongea, lakini nini kitu tunacholingia ni kitu kidogo sana ndugu yangu.
Pumzi.
Punzi, yani punzi, yani Mungu akiamua kuikata ni sekunde, alafu Mungu kifo katika siri kubwa sana. Yaani mimi nachukizwa sana, yaani nachukizwa sana na mwanadamu ambaye kumtesa mwanadamu. Kama kunitesa kama hivi, mpaka hivi leo nahangaika, mpaka hivi mkono wangu haukunjuka, ufanye nini? Nahangaika ndugu yangu, afikiria hapa, nikienda hapo chooni jinsi ninavyohangaika, mpaka juzi ninavyokuambia nimeanguka. Angalia nilivyochunika humo. Naenda chooni pale nimeanguka. Angalia huku katika mkono huku. Yaani jinsi umeona mkono jinsi nilivyochunika huku.
Umechunika.
Yaani umeona nilivyochunika. Sasa acha hizo tu. Baadhi ya huko sehemu zote nimechunika. Na naenda chooni hapa nahangaika, lakini wananicheka, wanafanya nini? Lakini mimi nasemaje? Yote haya ni mapito. Na huu ni mtihani ambao Mungu mimi kanipa. Huu ni mtihani. Nateseka, nadondoka, nafanya. Lakini ipo siku hawa wanaonicheka mimi leo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama Mungu atanipangia mimi, naamini hawa watakuja kunitilia mimi saluti. Leo hii naongea katika chombo chenu cha habari DTV. Hawa watakuja kuniheshimu mimi. Dharau wanazonifanyia mimi watakuja, ipo siku naamini. Naamini kutokana mimi sasa hivi naishi kwa ndoto. Mimi kwaga sasa hivi nikioteshwa kitu waga ni kweli. Wanaoteshwa sana vitu vingi kutokana washaniambia kwamba washakuloga, wameshakufanya hapo, wamekushindwa. Sasa hivi wanachofanya wanachofanya wao sasa hivi, wanachofanya sasa hivi, yani mimi ndugu yangu, acha tu ndugu yangu, kama hivyo ndugu yangu, nakwambia nina uchungu sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kufika tarehe ya leo na nyinyi kuja kama hivi kuja kuniona. Lakini sitawaacha mashahidi wa Yehova mpaka naingia kaburini.
Haya, imani ni imani tu ya ambavyo unachokiamini. Nakwambia fanya ibada sehemu yote unapoamini, unapojua kwamba utapata msaada wako na utapata pia uzima.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Sikukatazi kufanya ibada sehemu yoyote, lakini mradi tu kuta unapokwenda unamtaja Mungu aliyekuwa juu, hakuna shida.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli kabisa.
Wewe endelea na ibada yako, unachokiamini endelea kukiamini hicho hicho.
Ni kweli. Sasa
Mimi lengo lilonifuata hapa ni kuja kumsaidia mama, kukusaidia pia na wewe, kwa sababu nimeambiwa hiki chumba mnaishi watu watano.
ni kweli kabisa.
Unaishi wewe na
Naishi na mimi na mama na yule mjomba wangu mmoja na wajomba zangu wawili, huyo wa kike, huyo wa kike na huyo kakaangu ambaye nilokupa historia yake. Maana hata mkaenda kama kuhojiana naye hivi, ndio maana mimi nikatoa historia yake mimi. Yaani huyo hata mkaenda kuhojiana sasa hivi imekuwa yani ndugu yangu tunaishi naye tu, lakini hajui chochote.
Kinachoendelea.
Hajui chochote kinachoendelea.
Lakini vurugu vurugu
Hana vurugu. Huyo ndo msaada wangu mimi sasa. Sasa toka mimi nimepata matatizo, mimi ndo yani mimi ndo msaada wangu mimi. Huyo sasa hivi mimi hivi mnavyoniona siwezi kufua, siwezi kufanya nini. Hivi mnavyoniona nimekuwa msafi hivi ni kwa ajili.
Nimeona uko smart.
Umeona mbona nimekuwa msafi hivi?
Wanakufulia yeye.
Yeye ndo ananifulia.
Twende. Mtazamaji wa DTV, nadhani nimemsikia kaka hapa, nimeongea naye mambo mengi sana. Kikubwa acha nilichomshauri nyie kusamehe kwa mambo yote ambayo amefanyiwa, labda vitu vyote ambavyo anafanyiwa, moyo wake kuwa mkunjifu. Moyo wake ukiwa tayari umeshakunjua mambo yote yale, moyo wake uwe safi, hata pia maombi yake kwa Mwenyezi Mungu yatakuwa mazuri. Mwaka huu mwingine umeingia, yeye ni kukaa na kumwomba Mwenyezi Mungu, amtegemee sana Mwenyezi Mungu, naamini kupona kwake ndio kutakuwa mafanikio yake tosha tosha zaidi Katika maisha yake. Hakuhitaji msaada aina yote, yeye anahitaji tu haweze kupona, imradi aweze kuendelea na kazi zake nyingine zote. Yote kwa yote, tuendelee kutazama DTV na tuendelee kusupport watu wote ambao wanawaleta hapa kupitia DTV. Endelea kusupport chochote kitu, kiwe na 1000, 2000, 3000, support hii familia imradi iweze kunyanyuka, imradi iweze kufikia mahali ambapo panastahili kuishi kama binadamu mwingine. Mazingira ndani kwao nimekuonesha si mazingira rafiki kabisa ambao wanatakiwa kuishi wanadamu, lakini kutokana na hali yao duni ya maisha wamestahili wanakaa hapo sasa hivi. Kwa hiyo wewe ambaye labda unatuangalia hapa kupitia DTV, unaweza kusupport chochote kitu ambacho kinaweza kikasaidia hii familia uweze kupata chakula, uweze kupata sehemu nzuri ya kuishi, na maisha yao mengine yakaendelea kupitia hapa hapa DTV. Ngoja nikaongee na yule kaka yako, si ndiye Waziri, nikaongee naye tuone kama hatakubali kuongea. Mtazamaji wa DTV, naenda kuongea na Waziri hapa tuone kama naye atakubali kuongea. Waziri, mimi nataka niongee na wewe bwana. Nataka niongee na wewe vitu viwili vitatu, sawa? Habari bwana?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Waziri.
Waziri nani?
Waziri Mohamed.
Waziri Mohamed. Waziri, una muda gani unaumwa?
Sasa hivi si mwezi wa ngapi?
Una watoto wangapi?
Mtoto? Sina.
Una mtoto? Mama hana mtoto? Hana hata mtoto mmoja. Hana hata mtoto mmoja. Wewe unamkaga asubuhi unaendaga?
Mimi tembea.
Tembea unaendaga wapi?
Mbele huko.
Mbele. Na ukiendaga huko na udigi na nini na nini?
Na udigi mandazi. Basi.
Basi. Nani anakupaga mandazi?
Napewa na marafiki.
Marafiki. Kama leo umerudi na nini umemletea mama?
Leo mandazi.
Umemletea mandazi. Umempa? Umempa mandazi?
Sijampa.
Hujampa bado. Kaka wewe ndo unasikiaga unamfulia mdogo wako? Anaitwa nani mdogo wako?
Nani Buyai.
Unamfuliaga? Unamfuliaga nguo zake zote? Na zako wewe pia. Wewe unaishi kwenye hiki chumba? Unalalaga wapi? Nasikia tu kwenye chumba.
Hapo ndani.
Ndani. Unatandikaga mkeka unalala chini. Maisha mnaoishi hapa nyumbani maisha gani?
Ya kawaida.
Ya kawaida. Kama wanavyoishi watu wengine. Pole sana, pole. Pole ndugu yangu, naitwa Waziri. Pole sana. Mtazamaji wa DTV, huyu ndo Waziri ambaye alikuwa anazungumza naye hapa, lakini nadhani nimeongea naye na mmemsikia. Sina maswala mengi sana kumuongea naye Waziri, lakini najua tutapata majibu kamili. Lakini yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu ametulia na nimeweza kuongea naye nilivyodhania mimi moyoni mwangu, lakini najua atakuwa baba mkali nini, lakini nimeongea naye vizuri na mmemsikia. Tuendelee kusupport hii familia tu ili mradi iweze kufika mbali mbali zaidi ya mazingira yanayokaa si mazingira mazuri. Kuendelea nami kupitia hapa pa DTV, mimi naitwa Fabian Saka. Until the next time.